Tunamuona, tumemsikia Rais Magufuli katika ziara zake anavyotoa nafasi kwa watu kueleza matatizo yake, watu wanyonge, kama yule mama aliyedhulumiwa ng'ombe wake 25, akatoa maamuzi pale pale kwamba afidiwe hasara aliyoipata. Mwalimu Nyerere alikuwa na msimamo wa namna hiyo hiyo. Kwa mfano mmoja huo ambao wengi hawaujui, kulikuwa wakati ule wa Mwalimu Nyerere mwanzoni mwa utawala wake mwaka 62 63, kulikuwa na kodi iliyowekwa na wakoloni inaitwa kodi ya kichwa. Yaani kila mwanaume nadhani na mwanamke mtu mzima ilibidi atozwe kodi bila kujali ana pato hana pato, mradi wewe ni mtu una kichwa chako, basi unatozwa kodi. Sasa hii iliwashinda watu wengi kulipa. Basi siku moja katika msako sasa, msako wa kuwakamata wale ambao hawajalipa kodi ya kichwa, wakakamatwa watu kule Mwanza, mkoani Mwanza, wakaswekwa rumande kwenye chumba kidogo ambacho kilikuwa hakitoshi kwa idadi ya watu waliowekwa mle ndani. Walikuwa nadhani 46 wanakaribu hivi, wakaingizwa ndani ya chumba kidogo, wakafungiwa ndani kwa siku nadhani 2-3. Kilichotokea, baadhi yao kwa kukosa hewa wakafariki dunia. Mwalimu Nyerere alipomfikia habari hizo, tayari ameshakuwa rais wa nchi, akasema kodi haiwezi kupoteza maisha ya watu. Lazima tufikirie maisha ya watu kuliko kufikiria mapato ya pesa. Akaifuta hiyo kodi, akatoa amri kodi hiyo ifutwe ili isiendelee kusumbua watu. Huruma kwa watu. Yote hayo yanashabihiana. Kwa hiyo mimi namsifu Rais Magufuli kwamba anatekeleza yale yote aliyoyafanya Nyerere kwa ufanisi kama hayo ya huruma, na yale yaliyomshinda yote anayatekeleza, na lazima tutambue hivyo sisi tuliompigia kura, na tuendelee kutekeleza maelekezo yake ya kila mtu alipe kodi, ya kila mtu atii sheria zilizopo. Yale yote tuendelee kuyaheshimu na kuyatii kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu na watu wake. Naweza kusema kwamba Tanzania, uongozi wa Tanzania ya leo unatekeleza ndoto, unatekeleza kwa ukamilifu ndoto za Mwalimu Nyerere katika mambo mengi. Mambo makubwa yanayojulikana na wote, na Rais Magufuli ameyataja mwenyewe katika ziara yake ya hivi karibuni huko Rukwa, mikoa ya Rukwa na Katavi. Makubwa yanajulikana na watu wote. Ni la kwanza ni kuhamia, mradi wa kuhamisha serikali kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Mradi huo aliubuni Mwalimu Nyerere mwaka 1973 na akaanza kuutekeleza kwa kuweka miundombinu husika. Maana yake aliweka wizara ya uhamishaji makao makuu, na aliweka chombo cha kutekeleza kazi hiyo kinaitwa Capital Development Authority CDA, na ambayo ilikuwa ni chombo cha utekelezaji wa kutekeleza azma hiyo ya kuhamisha serikali kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwa mazingira ya wakati ule ambayo hayakuwa rafiki, ikashindikana kutekelezwa kwa sababu yalijitokeza mambo mengine mazito ambayo yalihitaji matumizi ya fedha za serikali yenye umuhimu zaidi kuliko kuhamia Dodoma. Ilitokea vita dhidi ya Nduli ya Idi Amini wakati ule mwaka wa 77 ilitokea vita. Sasa ilibidi nguvu zote kuelekeza kwenye kupambana na huyo mvamizi, kwa sababu alivamia nchi yetu. Ilibidi kuhamisha uwezo wote katika kupambana na hiyo. Halafu yalitokea mambo mengine ambayo yalihitaji kuangalia kutumia fedha za nchi. Bei ya mafuta ya petroli na dizeli ilipanda ghafla duniani. Kwa hiyo ikabidi sasa na yanahitajika kwa uchumi wa nchi. Kwa hiyo ikabidi sasa nguvu zote mbali na vita nyingine zihamie kwenye mradi huo. Na la tatu ikatokea kuvunjika, ikatokea bahati mbaya ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, East African Community, mwaka huo wa 77. Jumuiya hiyo ilikuwa inaendesha mambo fulani fulani kwa fedha zake, ambayo kwa hiyo haikuwa mzigo kwa Tanzania. Mambo kama ya reli, mambo kama ya ndege, mambo ya mawasiliano, posta na simu, mambo yote yale yalikuwa yanaendeshwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa baada ya kuvunjika jumuiya hiyo, ikabidi sasa gharama zake zihamie kwa serikali yetu, yaani tuzigharamie wenyewe. Basi mambo hayo matatu makubwa yakafifisha azma ya kutekeleza mradi wa kuhamia Dodoma. Tuseme ukasimama kabisa, mradi ukasimama kabisa. Sasa Rais Magufuli wa awamu ya tano anautekeleza kwa nguvu, kwa ari mpya na kasi mpya. Kwa kama tunavyoona sote, wizara zimeshahamia Dodoma, majengo yameshajengwa, wizara zimehamia na vyombo vingine vya serikali vinaendelea kuhamia Dodoma. Ametekeleza kwa ukamilifu ndoto ya Mwalimu Nyerere kwa mradi huu. Ndoto nyingine kubwa ya Mwalimu Nyerere ilikuwa ni kuongeza uzalishaji wa umeme ndani ya nchi kwa kujenga mradi wa katika mto Rufiji, wakati ule ukiitwa Stiegler's Gorge. Aliubuni Mwalimu Nyerere na alitaka kuanza kuutekeleza, lakini ni matumizi ya fedha ambayo ni kubwa, ni nyingi, ni matumizi makubwa ya fedha ambayo hakuweza kuipata wakati ule. Kwa wakati ule, kwa hayo mengine niliyoyaeleza, lazima kama kwa kauli yake mwenyewe kwamba kupanga ni kuchagua. Unapanga utekeleze, unachagua utekeleze nini na nini kisubiri. Kwa hiyo ikabidi asimamishe hiyo miradi mikubwa, lakini Rais Magufuli sasa amefanikiwa kupata fedha za kutosha, tena zetu wenyewe, sio za misaada kutoka nje, kwa kumwezesha kutekeleza miradi hiyo yote. Hayo ni yale yanayojulikana na watu wote, tuseme wanaosikiliza matangazo. Lakini yako mengine madogo madogo ambayo watu hawayajui. Mimi niliyekuwepo najua madogo madogo ambayo yanafanywa na Rais Magufuli kutekeleza ndoto za Mwalimu Nyerere. Madogo madogo. Kwa mfano, Rais Magufuli hivi kuanzia mwezi August amesababisha bunge kutunga sheria ya kutoa misamaha kwa wanaoitwa wahujumu uchumi. Yaani wanaweza wakafanya mazungumzo na mkurugenzi wa mashtaka, wakiri makosa yao ili waweze kusamehewa au kubadilishiwa mashtaka, na wao waahidi kurudisha fedha. Na kweli jambo hilo linatekelezwa kama tunavyoona wote. Sasa mabilioni na mabilioni yanarudishwa serikalini. Mabilioni hayo ndiyo yatakayowezesha utekelezaji wa miradi mingine ambayo ilimshinda Mwalimu Nyerere kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Lakini Mwalimu Nyerere alikuwa na mawazo hayo hayo. Kuna kipindi ambapo waziri mkuu wa nchi hii alikuwa anaitwa Edward Sokoine. Naye alianzisha vita dhidi ya wahujumu uchumi. Alianzisha vita kali kwa kupitisha sheria bungeni ya kupambana na wahujumu uchumi. Na Mwalimu Nyerere alitamka, na iko katika mojawapo ya hotuba zake, hii sio siri, alitamka kwamba hawa tunao watafuta kwa kuhujumu uchumi wetu, wakikiri wenyewe makosa yao na wakawa tayari kurudisha hizo fedha, tutawasamehe. No. Wazo ni lile lile. Wazo ni lile lile. Lakini wakati ule halikutekelezeka vizuri kwa sababu hawakuwa na imani kwamba kweli anayoyasema rais yatakuwa hivyo. Bado wakaendelea kuogopa.
Kwamba itakuwa walidhani ni chambo cha kuwatoa hadharani wajitokeze ili waweze kukamatwa na kuadhibiwa. Basi ikatokea tatizo la namna hiyo. Bahati njema kwa sasa, kwa kuwa mchakato wenyewe unapitia mahakamani, hawana wanao tuhumiwa kwa kuhujumu uchumi wenyewe wameondoa mashaka kwamba huu ni msamaha wa kweli, ukikiri unasamehewa. Naona yako mengine madogo madogo ya namna hiyo ambayo watu hawayajui, lakini aliyafanya Mwalimu Nyerere.